Ogopi, amewadanganya kina
Nishikie sana. Mimi nataka kusema namna hii. Mumeona Rais wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo Odinga ametangaza maandamano. Wewe kama ni kumbavu, kama hujaenda shule hiyo siku, enda uende kazi, tupatane na wewe. Wewe tutakupea nyaunyo ya kutosha, sababu sisi hatuwezi kuandamania wewe unga ipungue, hatuwezi kuandamania wewe mafuta ipungue, alafu wewe unakuja kutuambia eti sisi tunaandamana tukukuibia. My friend, we nyinyi mna nini ya kuibiwa bwana? Kuna watu wanasemanga eti wako na vitu za kuibiwa. Wako na vitu gani za kuibiwa? Mtu anauza mende alafu anasema eti anaibiwa. Ako na nini? Mimi nataka kuambia hivi, hiyo siku ikifika, nilisema hapa, matatu, mtu wa bodaboda, mama mboga, wote hiyo siku wafunge kazi, sababu sisi hatutaandamania mtu na anafungua biashara, atakuwa anatupima sisi bangi.
bangi.
Na ukitupima bangi unajua ni nini itakutokea.
Itakutokea.
Kwa hivyo tukianza maandamano, hata walimu wasiende shule, sababu pesa haijafika katika shule.
Shule.
Makampuni yasifungue kazi zao, wasifungue makampuni sababu wameambiwa watakatwa 3% ya wafanyikazi ta.
Tax.
Sasa mimi nakwambia kama umejaa makende sana, hiyo siku kama wewe ni mwanaume enda kazi, tupatane na wewe. Utatuambia kama sisi tutakuandamania wewe, tutakushughulikia hiyo siku vile Ruto anatushughulikia sisi.
Upate.
Si mnaona anatushughulikia?
Yeah.
Eti anasema atapambana na sisi.
Na tumuogope.
Na sisi nimekuambia William Ruto, nilikuambia tutapambana na wewe, tuone mahali utatoa hiyo pesa ya kukula ukiwa na Recho.
Hatumuogopi.
Wao unakaa kwa nyumba na Recho, mnakula unga ya number 1. Sisi tunakula unga ya number 3. My friend, tutapambana na wewe. Asante sana.